Ijue afya yako na Afya Check.
Vipimo mbalimbali lazima mgonjwa avifanye kabla hajaja kwenye chumba cha uchunguzi. Kwa vipimo vyetu tunatumia mashine hizi hapa mbele yetu. Hii mashine ya kwanza inacheki pressure ya macho. Kwa hichi chombo ndio kinachosaidia kuscreen ugonjwa unaitwa glaucoma, ambao ni hali pressure ya macho inakuwa iko juu tu, na ni kwa kufanya hichi kipimo namna hii simply tunaweza tukagundua hiyo shida. Tukishamaliza hapa tunakuja kwenye hii mashine ya katikati. Hii mashine kazi yake ni kujua uwezo wa huyu mtu wa kuona ukoje. Sawa eh? Kwa hiyo hichi chombo kinaturahisishia ili mgonjwa akienda kwenye vipimo vingine tunakuwa tuna idea huyu mtu labda haoni mbali, haoni karibu, au ana shida mojawapo iliyomfanya aje kwetu kuchunguza afya ya macho yake. Kipimo kingine ni hii hapa, ni kamera ambayo mimi naipenda sana.
Okay.
Utanisamee, ngoja nizime taa, lakini hii kamera inapiga picha ya ndani ya jicho. Kwa hiyo kwa kupiga hii picha, jicho lako na hali ya ndani ya jicho lako kunaonekana namna hii, na kwa kuangalia tu hapa tunaanza kupata mwelekeo wa afya ya jicho la huyu mgonjwa.
Kwa hilo ni jicho hilo.
Hili ndani ya jicho, hii unaiona hapo ni retina au ndo pazia la uono la ndani ya jicho. Na mimi sasa pale baadaye nikienda kumcheki huyu mgonjwa, kuna vitu mbalimbali nataka niangalie na kisha viko sawa. Kwa mfano, kitu cha kwanza nitakachoangalia hapa ni hii sehemu ya uduara unaiona hapo. Huo ndo ule mshipa wa fahamu unaosikia kama sema mshipa wa fahamu, mshipa wa fahamu.
Wa optic.
Kwa optic nerve here, optic disc hiyo. Kwa hiyo hapo ndo habari yote ya uono inatoka kwenye jicho kwenda kwenye ubongo. Na tutaangalia vitu mbalimbali vilivyo, tunaangalia mishipa ya damu kama unavyoona hapo, na ile sehemu ya katikati ya kuona inaitwa macula. Kwa hiyo immediately mtu anaweza ku appreciate kwamba afya ya huyu mgonjwa iko vizuri.
Nimeona kamera kama ya huyu nani. Unaona wewe hii kamera ndio hii hapa hii. Kwa hiyo kamera ni ya kawaida tu.
Ya kawaida tu, lakini obviously inakuwa modified specifically iweze kutumika kwenye chombo hicho.
Siwezi kuichukua ile kwa ajili ya AfyaCheck.
Hapana. Hapana, hapana.
Haiwezekani.
Sasa kuna wagonjwa wengine ambao sasa tunabidi tufanye uchunguzi mwingine wa kina. Kwa hiyo inabidi waingie kwenye chumba kama hichi. Hapa kuna Nurse Husna ndo yuko kwenye hichi chumba. Hii mashine inaitwa visual field.
Sina mambo.
Kwa hiyo hichi kipimo kinaenda tena kinachunguza ule mshipa wa fahamu kwa details zaidi. Kwa hiyo kipimo hichi watu wale wenye glaucoma au suspect glaucoma, watu wanaumwa vichwa na kadhalika, ni chombo kinaonekana kiko simple lakini kinaleta umuhimu sana kwenye kufanya diagnosis nyingi za jicho na afya ya jicho.
Yaani ukitaka kujua sasa umuhimu au ukubwa wa jicho, hebu angalia ile mashine. Ili linapima tu kale jicho tu, yaani jicho lako ya mashine kubwa namna hii.
Yeah.
Hii bei yake si budget ya nchi. Dokta. Kiukweli. Fanyie tena. Hodi hodi hodi, wazee wa kazi. Jamani, poleni na kazi.
Poa poa, asante sana bwana.
Du, we mzee.
Eh, boss.
Hii ni nini unafanya?
Hii bwana, natengeneza miwani ya mtu wa kuona mbali. Eh, bwana inaitwa single vision. Yes.
Sasa mbona kioo chenyewe kichafu namna hiyo?
Hapa na ndo kinatengenezwa, kikitoka hapa kinafutwa sasa. Na kuna dawa yake ipo, tunasafisha na kuwa clear. Yes.
Na hii ndo mashine.
Hii ndo mashine, lakini sio hii, huku mwanzo, huku ndo tunamalizia.
Mwanzo ni wapi?
Mwanzo kuna force meter huko ambaye lazima upime lenzi. Force meter yenyewe ambayo ni hii hapa. Frame inakaa peke yake, lenzi sasa ndio inaanza hapa. Lenzi inakuwa na namba zake lazima ipatikane hapa. Sawa? Kwa mfano kama hii ina namba hizi, umeona? Plus 2 to 5. Ili ujue kama hii ni plus 2 to 5, lazima kwanza uilete hapa uipime. Kwa hiyo hapo kuna left na right. Kwa hiyo unaanza na right, lazima uipime kwanza hapa.
Unaona?
Mm.
Inatoa hapa plus 2 to 5.
Mm.
Hivyo basi baada ya hapo huwezi kuitoa pia, lazima uimaki ili upate center. Uimaki center hiyo.
Mm.
Unaona? Kuitoa hapa sasa ndio unaileta sasa. Unachukua frame. Kuna kitu kinaitwa PD.
Mm.
Huwezi kutengeneza bila kupima PD.
Mm.
Kwa hiyo unapima PD, ukishapima PD ndio unatoa sasa. Wakati una PD yako tayari umeshaipima, ndio unaweka hapa, unachora. Ukichora unaenda kuchonga pale na mkono.
Mm. Mm, nilipokukuta pale.
Usipotaka kuchora sasa, unachonga kwa automatic, kiprofessional zaidi, unaleta hapa.
Mm.
Hii demo inakuja hapa. Sawa?
Mm.
Hapo unatoboa.
Mm.
Unatoboa, ukishatoboa hapa, ushapata hii demo, sawa?
Mm.
Bado unakuja hapa. Hii ndo mashine ya automatic.
Mm. Mm.
Ukishakuja hapa unatoa huku, unaweka demo. Hii demo unaiweka huku. Sawa?
Mm.
Unaiweka huku demo. Ukishaweka huku demo, unakuja sasa, unakuja hii lens sasa ndio unakuja unaileta hapa.
Mm.
Hapa unawasha, ukishawasha una hiki kidudu unachukua unaweka hapa.
Mm.
Alafu ndo unachungulia ndani ipo center.
Mm.
Center unaleta hivi, unapachika hapa. Unaona? Basi unatoa ile lenzi ikiwa hivi.
Mm.
Unakuja kuleta hapa sasa kwenye mashine yenyewe. Ukishaweka hapa una place. Then una ruhusu inatoka kama ilivyo.
Mm. Sawa sawa.
Yes.
Hayo maji ni ya nini?
Haya maji ya kulainisha kioo kuchonga, huwezi kukichonga bila maji. Ukichonga bila maji kitatoa vumbi. Kwa hiyo maji yanasababisha vinalainisha.
Ah.
Na hayo maji pia yanakuja chini huko.
Mm.
Chini. Hapo kwa chini. Huku yanakuja juu afu yanarudi tena huko kwa chini.
Sawa sawa.
Ukishamaliza hapo unaitoa.
Sawa sawa. Ase, shukrani sana.
Okay boss.
Leo tumejua miwani zinatengenezwaje bwana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Okay boss.
Mimi nawashukuru sana.
Karibu sana.
Tushamalizana na dokta pale, kwa hiyo naamini pia watu wameona pia miwani inavyotengenezwa.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi waje tu.
Waje kwa wingi.
Au sio?
Wanakuja na waongezeke kuja. Okay boss.
Haya, asante sana. Eh bana, poa.
Pamoja.
Unaitwa nani?
Asante. Mimi naitwa Mr. Amani.
Ah, Mr. Amani.
Yeah.
Au kama rafiki yangu anaitwa Amani Siri. Nafanya naye kipindi.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Poa poa, karibu sana bro.
Haya, haya, haya.
Okay, poa.
Yes, tumemaliza hapo. Kwa hiyo tunataka tutoke sasa. Tushaona miwani inavyotengenezwa, tushaona magonjwa. Haya, ndio tumemaliza. Huyu ndio dokta amekuja kutupa jibu. Ametupa jibu hilo na majibu mengine mengi. Kikubwa kuliko vyote napokuja kwenye simu, ndugu zangu, kidogo tulinde macho yetu. Siku hizi mtu uko na simu muda wote, mwanga bosi, taratibu. Wengine ndio mnajifungia huko, hamtaki mwenzenu aone message. Zima taa zote. Twende taratibu, au sio? Hii ndio ilikuwa AfyaCheck yetu ya leo. Naamini tumepata majibu ya maswali yetu na mengine mengi. Kama bado una maswali, mimi naendelea kusi ndugu yangu, tutumie maswali yako kama kawaida. Jirekodi, una simu tambuzi, mwambie rafiki yako akurekodi, tuulize swali. Sisi kazi yetu itakuwa kumtafuta mtu ambaye atatupa jibu, ndio kazi yetu, na wewe utapata jibu lako na pengine itakuwa imekusaidia, au sio? Mimi sina cha ziada jamani, naitwa Dr. Isaac Maro na sasa ni wakati wa mimi kupima macho yangu na mimi. Kwaherini mpaka wiki ijayo. Stay safe.
Ijue afya yako na Afya Check.